Kwa majina naitwa MC Veronica Kimondo na mimi ni mshereheshaji, nasherehesha shughuli za aina mbalimbali, na mbali na ushereheshaji pia mimi ni mkurugenzi wa Unity Daycare Center. Nachotaka kuweza kuzungumza ni kwamba usimdharau rafiki yako, kila aliyeko mbele yako muheshimu, na ni akiba. Leo anaweza akawa sio wa thamani, lakini kesho akawa ni wa thamani kwako. Ukiona mtu anatembea na baiskeli usimdharau kwa sababu wewe labda uko kwenye pikipiki. Basi mwenye gari atamheshimu mwenye pikipiki na mwenye pikipiki amheshimu mwenye baiskeli. Maisha tukiheshimiana ndiyo mfanano unaotakiwa wenyewe, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya connection, huwezi ukapata connection tu ya watu wakubwa tu peke yake, wenye hela, wenye vitu vikubwa. Hapana, hata wale wenye vitu vidogo tunahitaji tuwajue, kwa sababu tajiri atakapokutana na tajiri mwenzake watatafuta sehemu nzuri ya kula vyakula vilivyoboreshwa. Lakini je, kwa ajili ya afya zetu utampata wapi mtu wa kukuelekeza ule chakula ambacho ni cha kawaida, mboga mboga, ugali na dagaa? Kwa hiyo kila mmoja ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Lakini pia jambo lingine ambalo naweza nikaweza kushare pamoja na wewe ni kwamba aisee, hata siku moja isije ikatokea ukamdharau mtu kwa sababu ya umaskini alionao. Maskini wa leo kesho ndiye tajiri. Kuna watu wengi ambao wamejichukulia nafasi ya kusema kwamba wao ni level fulani. Kwa maisha ukijitengenezea kwamba wewe ni level, labda level ya 5, huwezi ukatembea na mtu wa level ya pili, level ya kwanza, atakuwa na kuchucha hadhi. Itakuwa sio kweli. Na kwenye mazingira kila kitu, kila mtu anamfaidi mwenzake kulingana na hatua. Leo upo hapa kwa ajili ya rafiki yako, labda ana gari. Gari litaharibika rafiki yangu, utaanza kutafuta marafiki wengine, utawapata saa ngapi? Kwa hiyo connection ni ya muhimu na kila mmoja kumheshimu mwenzake.